Ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba tafuta nafasi ndani ya nafsi yako kwa ajili ya Mungu, kwa sababu dunia unayotamani kuifurahisha haiwezi kukusaidia wakati utakapohitaji msaada usioweza kujisaidia. Narudia tena, title inasema mtafutie Mungu nafasi, ama tafuta nafasi kwa ajili ya Mungu ndani ya moyo wako ama ndani ya maisha yako, kwa sababu dunia unayotaka kuifurahisha, dunia unayotaka kuipendeza, kuna mahali itakwama, nayo haitaweza kukusaidia. Nini malengo ya title hii? Malengo ya title hii ni kwamba wewe unayenisikiliza ujue kwenye maisha yako, haijalishi dini, haijalishi cheo, haijalishi umri, haijalishi uwezo wako wa kifedha, haijalishi rangi yako, haijalishi ukoo ama nchi yako, fika mahali ujue wote tuna uhitaji na Mungu. Na ninaposema kwamba tuna uhitaji na Mungu, nina maana kwamba tuna uhitaji na wema, kwa sababu Mungu mwenyewe ni wema. Nianze kwa kusema hivi: usiwe mjinga kiasi kwamba unaishi kama vile ambaye hujui kwamba kesho waweza usiwepo. Unajua tunaishi katika dunia ambayo wanadamu ukweli wanauita kwamba ni vitu vya kuogopeshana. Unasikia mtu ukimwambia kwamba yeye ni mahiti ama anaweza akafa, unasikia mtu anasema, "Ah, mtumishi, hayo ni maneno ya kuogopeshana." Lakini kwani uongo uko wapi? Je, sio ukweli? Lakini pia ukiangalia kwenye maisha yako, huenda watu karibu na wewe wawili, watatu, wanne, ndugu zako, jirani, marafiki, mwalimu ama mwanafunzi, rais ama mtu yeyote ambaye uliwahi kumfahamu kwamba aliishi, je, hujui kwamba ameshaondoka duniani? Hivyo ni viashirio ya kwamba wote ni wakufa. Unajua ukweli ambao sio wa kupingika ni huu, ya kwamba wote hapa duniani ni wapitaji. Yaani ukweli ambao sio wa kupingika na dhehebu yoyote ni kwamba sisi hapa ni wakufa. Na kama sisi hapa ni wakufa, baadaye kuna maisha ambayo sasa hayo ndio maana nakwambia fanya tupu tu ili ndani ya moyo wako ipatikane nafasi kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu wewe ukikosa nafasi sasa hivi kwenye maisha yako kwa ajili ya Mungu, wewe fahamu tu haupati nafasi mbeleni kwa ajili yake pia. Hakupi nafasi ya kukusaidia kwa sababu umekataa kujisaidia. Nataka nikwambie, ukikataa kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako, unajitengenezea mauti na maumivu yako mwenyewe. Kwa sababu hiyo, ningesi usiwe distrait na dunia hii. Dunia isikusumbue. Na ninaposema dunia nina maana gani? Ninaposema dunia sio hiki ambacho unakijua wewe. Ninaposema dunia ni matendo mabaya ama matendo yanayoleta athara kwa watu wengine. Kwa sababu dunia yenyewe haina dhambi. Biblia inasema kwamba Mungu mwanzo aliumba mbingu na nchi, akaumba vitu vyote, na akaona ya kwamba kila kitu ya kwamba kilikuwa ni chema. Kwa hiyo dunia hii yenyewe haina shida. Shida ni nini kinachowaingia watu na kuifanya dunia iwe mbaya? Ndio maana hata nchi zetu zenyewe sio mbaya. Ubaya ni watu wanaokalia viti. Ndio maana hata community zetu hizi za Wabembe sio mbaya, ni plani nzuri. Tatizo ni nani wanaokalia viti na wanakaa kwenye malengo gani?
Kwa dunia sio mbaya. Mtu mmoja akawahi kuimba, mtu mmoja zamani akaimba kwamba dunia sio mbaya bali wanadamu ndo wabaya. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie wewe sasa, tafuta nafasi ndani yako kwa ajili ya Mungu. Nipitie Biblia takatifu hapa. Nipitie Biblia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema, Ufunuo wa Yohana 3:20, tazama anasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Anasema tizama, huyu ni Yohana na anafunuliwa, anaonyeshwa vitu vya mambo ambayo yatakayoendelea na yaliyoendelea. Anasema tazama, mimi nasimama mlangoni nabisha, mtu akinisikia akinifungulia, mimi nitakula pamoja naye. Lakini pia katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa 13 mpaka 14, mstari wa 23 mpaka 24, anasema hivi ya kwamba yeye na baba yake wanagonga, endapo mtu yoyote akitii, atakuja yeye na baba yake na kuingia ndani ya mtu huyo, nao wataweka makao. Sasa Yesu sio dikteta kana kwamba ataweka nafasi mahali ambapo hakukaribishwa. Ndio maana nakwambia tafuta nafasi ndani ya moyo wako. Dunia hii unayoiona hii, kuna watu wengi sana waliishi kwa kujaribu kufurahisha wanadamu, lakini dunia iliwameza, dunia iliwatafuna, dunia iliwaua. Nataka nikwambie, kama iliwaua watu waliokuwa wazuri kuliko wewe, watu waliokuwa matajiri zaidi yako, watu waliokuwa wamejulikana zaidi yako, watu waliokuwa na influence kubwa kwenye jamii zaidi yako, wewe tu. Ndio maana nakwambia hivi, yatosha ulivyoishi kwa kuyatenda mambo ya mataifa. Sasa hivi ni wakati mzuri wa kutafuta namna gani utaishi tu kwa ajili ya Mungu. Ishi tu kwa ajili ya Mungu. Wanadamu hao nao waona leo, wanadamu ni wanafiki tu, asilimia kubwa ni wanafiki. Unakuta hata mke, hata mme, hata mama, hata baba, hata shangazi, hata wakubwa watakuona unakosea, wanakuacha, ila siku ya kuzika ndo wanahamasishana michango. Ninachotaka hapa kuongea ni nini? Mtafute, yani tafuta nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu. Tafuta nafasi ya kutenda wema ndani yako. Kuna watu ambao wanavyoishi, wanaishi maisha ya dhambi kana kwamba hawajui kwamba kesho watakufa. Nimesha posti kwenye Facebook, nimesema ya kwamba usiwe mjinga kiasi kwamba unaishi duniani hapa kama sio mwanadamu. Imeshaandikwa, kila mwanadamu, kila aliye na mwili atakufa. Sasa we pinga, kataa, lakini kufa ndo utakufa. Kufa ndo nitakufa. Ndio maana nataka nikwambie, tafuta nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu. Tafuta nafasi kwa ajili ya Mungu. Usioni mambo yote ya Mungu kama vile ni propaganda tu, ni watu wamekosa kazi. Mimi nataka nikwambie, tafuta nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu. Vinginevyo utaumia, vinginevyo utahangaika. Na usisemi kesho, kwa sababu kesho huwezi ukajua. Sasa hivi hapa na rekodi clip hii ni saa 9, ni saa 8 na dakika 46 usiku. Huenda asubuhi siwezi nikaamka. Nataka nikwambie hivi, maisha ya kwako yana uhitaji na Mungu zaidi ya kingine chochote ambacho unajua wewe. Ndio maana mtafute Mungu tu kwenye maisha yako. Yesu asifiwe. Mtafute Mungu kwenye maisha yako. Nisome kitabu hiki. Kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri sura yake ya 6 na mstari wa 3. Mhubiri 6:3 anasema, mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake hakushiba mema, tena akiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema ni heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Biblia inasema mtu akiwa alizaa watoto 100, nadhani wachache sana wanafikisha idadi, labda kina Sulemani na wengine, na ndio yeye ambaye anaandika hapa jamaa. Mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi. Sikiliza hizi sifa hapa. Ameishi miaka mingi, amezaa watoto 100, ana vitu vyote, lakini kama tu akuiburudisha nafsi yake kwa mema, yeye anasema nini? Heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Sikiliza hii lugha hapa uielewe vizuri. Yaani mtu anafananisha mtu ambaye aliwahi ishi akazaa akakosa kujiburudisha kwa mema, yeye anasema heri mimba iliyoharibika. Ina maana kwamba sisi tuliletwa hapa ili tutende wema. Ndio kitabu kile cha Efeso sura yake ya 2 mstari wa 10. Anasema sisi tuliletwa hapa ili tutende mema tu. Lakini pia katika Mhubiri sura yake ya 7 mstari wa 29 anasema Mungu alimuumba mwanadamu mnyofu, lakini tumebuni mambo mengi. Ninachotaka pafahamu, find a place in your heart kwa ajili ya Mungu. Tafuta nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu. Dunia isikuvuruge hii. Imewavuruga wengi na imewaua wengi. Kwa hiyo wewe hautakuwa wa kwanza kuishobokea. Wewe hautakuwa wa kwanza kuona kwamba dunia inabadilika. Dunia imebadilika, na jinsi inayobadilika ndio jinsi inavyowaua wengi kijanja. Bwana Yesu asifiwe. Na vifo haviagi. Nilikuwa nikipitia posti fulani ya kwenye ile page ya nani ya taarifa za Nyarugusu, nikakuta kuna kijana mmoja ambaye aliuliwa na wazungu kwamba walimchoma visu. Mara kadhaa nimewahi ongea, mnadhani nikiongea hapa, yani nikiongea maneno haya nakuwa naongea ni mambo ya ubaguzi. Nakuwa nawaambia hivi, sisi watu weusi, hii ngozi hii haipendwi na wazungu asilimia nyingi, na hata kama mtabaki na upendo, sio upendo mpaka wa kuoana. Sijaanza mimi, alianza Mungu kuwakataza wana wa Israeli wasiowi katika mataifa mengine kwa sababu watawabadilisha. Wewe mtu mweusi, wewe wanakuita nyani, kisha unakwenda kuoa mzungu, unadhani usalama wako hapo upo? Hata nyinyi wengine ambao mnaolewa nyinyi, najua wengi wenu mnakuwa mnaoa na kuolewa mkiwa na plani za hela, mnashindwa kuyahofu maisha yenu. Ukitaka hela, fanya kazi, tumia pesa yako vizuri na akili yako mwenyewe. Ukitaka vya bure utakufa kwa njia rahisi sana. Wengi wanakufa. Na kuna binti mwingine wa state fulani, kimtaja mnaweza mkafahamu, kwa sababu sio wengi ambao wanaolewa na wazungu, ila nikiwataja ni wachache sana. Huyo binti huyo mzungu alimwambia hawatazaa mtoto hata mmoja. Binti anataka kuzaa lakini no way out. Siku moja ananiambia kwa machozi, namwambia ndio mlichotaka. Ninachotaka hapa tukuongea ni nini? Kuolewa na mzungu sio tatizo. Lakini je, unaonaje? Mtamachi vizuri? Upendo wote siku za mwanzo unakuwa unaonekana ni wa kweli, lakini mtu akishakuzoea wewe tena sio wa, yani wewe tena sio wa maana. Ndio maana olewa na mtu ambaye mtaongea lugha moja, mtetekele takalaka nakwa, mtakuja kuelewana katika lugha yenu. Usiende tu kuolewa kwa sababu unatamani fedha za mtu fulani, utaumia. Tamaa ndio inayowaua wengi. Mnakwenda mnaoa na kuolewa na watu ambao sio ukoo wenu, sio jamii yenu, na baadaye mnakuja mnasababisha madhara kwenye maisha yenu wenyewe. Uje uolewe na mzungu ama uoe mzungu, kama yeye atakupenda, familia yake nani hatakuja tu kupenda. Sasa unakuta unajiingiza kwenye matatizo kwa sababu tu ya kutaka tamaa uone haya. Mtazidi kufa hivyo hivyo. Mimi niliwaambia tangu nilipoanza tu kuhubiri nilikataza haya mambo. Ila kwa sababu sasa sisi ni wahubiri ambao hatuna kazi ya kufanya, ndio maana hamtaki tu kusikiliza. Na mimi ubaya wangu ni kwamba uwezi ukapita tu ovyo ovyo klipu zangu, najua nyingi mnazisikia. Ndio maana siku hizi natoa hata klipu fupi fupi jumwe mnasikia. Lakini sasa kutekeleza na kuelewa ndio vinakuwa mpaka sasa hivi wengine wako tu kwenye mahusiano na wazungu. Mtakufa nyie. Nirudi kwenye point yangu.
Naongea, tafuta nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu. Dunia hii watu wengi walicheza nayo, ila iliwachezea, na dunia inapokuchezea inakuua moja kwa moja, baadaye na kusendi jehanamu. Kwa tafuta nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu. Yaani nikisema utafute nafasi moyoni mwako kwa ajili ya Mungu, namaanisha tafuta nafasi kwa ajili ya mema, kwa sababu hicho ndicho Mungu alichokuumbia, utende mema tu. Mungu hakukuleta hapa duniani na dini. Mambo yote ya dini ya Uislamu, Usabato, unini, unini, huo wote ni mambo yenu ambayo nyewe wenyewe mmeamua tu kujibunia. Ila Mungu mwenyewe plani yake kubwa na ajenda yake kubwa ilikuwa ni tutende mema tu. Ukitenda mema, hicho ndio kibali pekee cha kwenda mbinguni. Ndio maana Biblia imesema kila mtu atalipwa sawa na matendo yake, sio sawa na dini yake. Sasa hapo bado mna watu tu mnang'ang'ana vitu vya ovyo. Bado mzinzi ila dini yako ni sawa. Bado msharati, bado dini yako ni sawa. Nitatoa klipu ambayo itakayosema Uislamu ndio Ukristo. Uislamu ndio Ukristo, hiyo ndio klipu ambayo nitakayoitoa. Baada ya hii nitatoa klipu kama hiyo. Uislamu ndio Ukristo, na nitakwambia kwa nini. Na nitakwambia nini Waislamu tu wanachokosea. Ila Waislamu kabisa ndio Biblia. Uislamu ule, Uislamu ambao unaujua wewe wa Muhammad, Uislamu ule ndio Biblia. Najua hapo watu wengi ambao ni mashabiki wa dini mnaanza, basi nenda ukasilimu. Nitakuonesha hapa, nikwambie Ukristo ambao tuko nao umetoka wapi huu. Huu ni wa wazungu wameleta huu. Huu sio Ukristo wa Biblia hata. Ukristo wa Biblia ulikuwa ni wewe uishi sawa na Biblia. Nani anaishi sawa na Biblia hapa? Nani? Unamuita nani wewe? Pointi yangu ni hii. Tafuta nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu. Dunia isikusumbue hii. Tuko hapa leo, kesho tutakufa. Na baada ya kufa utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mhubiri 11 nadhani mstari wa 8 anasema hivi: hata kama ukiishi miaka mingi, lakini kumbuka pia miaka ya hatari inayokuja. Lakini ikamaliza katika Mhubiri huyo huyo sura yake ya 12 na mstari wa 13. Biblia inasema kwamba kwa ujumla ilimfaa mwanadamu kumcha Mungu tu. Tafuta nafasi moyoni mwako kwa ajili ya Mungu ili uwe salama, kwa usalama wa maisha yako. Tafuta nafasi kwa ajili ya Mungu, naye atakusaidia. Lakini ukiishi uholela, uzinzi, usharati, nini, unajiachia kwa kila kitu, mimi nakwambia unaitengeneza mauti yako mwenyewe. Unaitengeneza mauti yako mwenyewe. Tunatengeneza klipu hizi ikiwa ni usiku kabisa, usiku, na nimeoa. Nimeoa. Lakini ni usiku kabisa natengeneza klipu. Sasa hivi ni saa 9 kasoro dakika 5. Ila natengeneza klipu kwa ajili yako tu. Kwa ajili yako natengeneza klipu. Sasa nataka nikwambie, hayo ndio Mungu sasa atakwenda tu kukuoji. Sema hapana, kuna watu mimi nilikuwa nawaamsha saa 9. Kuna watu saa 8, kuna watu saa 7, kuna watu hawakuwa wanalala. Mbona umechukulia ya mambo kama kawaida? Tafuta nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili ya wema. Epuka maisha ya dhambi nao utakuwa salama, wewe na uzao wako, ila endekeza dhambi ili utengeneze mauti yako mwenyewe. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.